Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Na wewe unaacha uvivu, wewe unafanya mazoezi mkono, sawa? Wewe umepajuaje hapa?
Nimeulizia mpaka nimefika.
Na kwa nini umekuja huku?
Siwezi kukaa peke yangu, ndio maana nimekufuata.
Sasa kwa nini hukunipa mimi taarifa?
Huu sio muda wa kuniuliza maswali.
Zile tankolea nkolea sizipati tena,
Semeni. Semeni. Nenda katika ile nyumba.
imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama,
Vipi?
Poa.
Kama kawaida. Mbona hivyo asubuhi asubuhi nje hapa vipi bwana?
Nimejisikia tu ndani nimeona joto.
Mimi leo nimemiss kula pilau yani. Kwa hapo yani hakikisha hapo unapata mchele, nyama na vitu vingine. Alafu hakikisha pia kwenye hiyo hela tunapata na soda yani. Umenisoma?
Kwa 1000 hii.
Kwa hiyo hela wewe unaiona ndogo yani. Yaani buku yani wewe unaona ndogo kwako, si ndio? Alafu tunasema hivi, ukishaoa yani unakuwa umeoa jiko yani. Kwa hiyo yani wewe hapo ndo utajua yani hapo unafanyaje ili mali sisi tule. Wewe ndo mtu wa kike. Umenisoma eh?
zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Wasikia dogo? Yaani wewe ndio uelewi mwanangu, au sio? Wewe ndio ulifanya nini kichwa ngumu yani hutaki hata kusikia yani mtu anasema nini yani. Mara ngapi nimekwambia uachane na mke wangu? Uache tabia ya kufuatilia mke wangu. Eh? Kwa nini unafanya wewe ndio kidume sana yani eh? Unajua kusalandia, si ndio?
Blaza, kuwa mstaarabu. Yote ya nini hayo? Milo ni dada yangu tu. Na hamna utofauti wote baina yangu mimi na yeye. Ila wewe unajiogopa tu.
Wewe unajua ustaarabu wewe? Eh? Alafu dada yako ni kivipi yani dada yako? Eh? Mbona mimi sikujui katika familia yao kama wewe ndugu yako yule. Yaani sikiliza. Sitaki mazoea na mke wangu. Yule mimi ni mke wangu. Nimemuoa kwa 550, ni mali yake ni 550. Nimeacha kula kushi langu nimeenda kumuoa yeye. Kwa hiyo unakuja na kwenda utani utani tu yani juu yake. Unanisikia? Yaani wewe na hao wajinga wenzio yani. Sitaki mazoea na mke wangu. Kwanza wewe unanichukuliaje yani? Ha? Au unataka kuniambia kwamba umenisahau yani? Sasa nataka kunichokonoa imadi muone makali yangu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, Achana na mke wangu. Tabia futa mke wangu sitaki. Yaani ife leo. Naambia hao wajinga wenzio pia. Yoyote nikikuta yuko na mke wangu, yaani sasa hivi siimbi naye. Anacheza ngoma kama segele yani. Kuku maji wewe.
Haya bwana, wewe si championi. Da, sema dharau. Ana tajirani aliona.
Hivyo Bindilo. Yaani unavokuwa akili yako inashuka chini, si ndio? Yaani umekuwa ni mama wa hovyo, si ndio? Hivi ulitumia akili gani kumwozesha yule mtoto? Yaani unaenda kumtia shimoni mtoto mzuri kama yule. Sikiliza, kumbuka yule mtoto nimeachiwa mimi nimlee. Na kama tafeli nitafeli mimi, sio wewe. Ukaja kurupukurupu kuja kumchukua yule mtoto nia na mazumuni uishi naye. Kumbe wataka kumuingize kwenye dimbwi. Sasa unamwozesha kwa mauni.
Hivi wewe chizi nini? Wewe ni chizi tena mwenda wazimu kichaa uliozidiwa. Wewe yule mtoto anakuhusu wewe? Mbona mwanzoni hapo ulishindwa kumlea? Leo saizi ndo namtaka eti mtoto wangu. Hivi wewe umechanganyikiwa wewe? Yule mimi sasa hivi nimeshamwezesha. Na mimi ndo ujue kwamba mimi ndo mzazi. Mimi ndo niliobeba mimba miezi 9. Uchungu wote na ujua mimi. Kwa hiyo swala la kuniambia eti nini sijui nini, sijui kinyama gani kwa, naomba ukome.
Wewe mama wewe. Wewe si ndio ulileta kwa ngwasa zako kuja kumchukua yule mtoto? Mimi nikwambia na shida yule. Ulimkuta anaishi kwa shida yule. Si ukuta analala mtoto uko vizuri kabisa. Sikiliza. Wewe nadhani hunijui vizuri. Ile ni damu yetu sisi. Yule mtoto wa marehemu kakaangu. Roho inaniuma kumkuta vile. Na yule mpumbavu mmoja. Hivi ulishakusikia mtu anaolewa kwa 550? Dunia hii. Wewe akili yako kidogo imeyumba eh? Sasa sikilize, sina mengi. Nachotaka mtoto arudi mikononi mwangu. Basi. Sitaki kupuuzi mwingine. Sitaki kubishana na wewe. Sababu wewe kidogo akili yako ishaliwa. Ishaliwa akili wewe.
Kaka kwenyewe alishakufa. Ameniachia mtoto yule bado mdogo sana. Sasa wewe unavyoniletea mizinguo yako, nitawazingua ukoo wa Kilapo wote. Usinione hivi, nitakuzingua tena mimi. Eti namtaka Maina, eti namtaka Maina.
Wewe mama.
Ushindwe.
Wewe mama, akili ishaanza kukuluka. Nisikilize kwa makini. Maina ni wa ukoo wetu, sio wa ukoo wenu. Mimi nina mamlaka ya kumsimamia Maina akaolewa na mtu sahihi. Nachokitaka kavunje mikataba na mpumbavu mwenzio. Nimemaliza. Nikija hapa nimkute Maina yuko hapa.
Maina sivunji. Kwa taarifa yako.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Utajijua mwenyewe. Mimi ndio nishawaambia, nishawezesha wewe kimpango wako. Kwenda zako.
Babu.
Unamwona mtoto?
Zile nkolea nkolea sizipati tena, nimemzoea.
Sasha, napitia kipindi kigumu sana, mpaka kuna muda natamani kujiua kwa maisha ninayopitia. Yaani sistahili kabisa kuishi. Zumba ananitesa sana, naumia Sasha. Kuna muda nikimwambia nipo kwenye siku zangu, anataka kuniingilia kinyume na maumbile, na bado pia haitoshi, ananiachia buku buku hii ya Tanzania unaijua wewe, alafu pia anataka kula vizuri, pilau, ikiwezekana hata ndizi nyama. Hivi fikiria kweli, hii ni haki? Ni haki Sasha? Sijui Mwenyezi Mungu nimemkosea nini mimi. Nateseka na sina mtu wa kunisaidia.
Pole sana rafiki yangu Maina. Unajua mimi namchukia sana huyo Zumba. Yaani namchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Ni mwanaume ambaye ametia dosari kwenye maisha yangu mpaka leo. Yaani kuna doa katika ndoa yangu. Yaani sijui nikuelezee vipi ujue namna ambavyo simpendi, sipendi hata kumuona. Yaani namchukia mno. Yaani amesababisha mpaka leo nina alama kubwa kovu katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata riziki, nimeolewa, lakini sina amani kwenye ndoa yangu, sina amani na mume wangu. Yaani sijui nikwambie nini, ila pole sana rafiki yangu. Zumba si mwanaume. Yaani ni mwanaume ambaye hajui thamani ya mwanamke, anafanya wanawake kama chombo cha starehe kwake. Maina, wewe mwenyewe ni shahidi, unakumbuka kitu ambacho Zumba alinifanyia, siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Ni mwanaume ambaye alifanya tukio la kunibaka, kijiji kizima hichi kinajua. Niambie, ni jambo dogo hilo? Ni mwanaume gani sasa hivi anatokea, anakuja anaamua kukuoa, kukuweka ndani, mwanamke ambaye umefanyiwa kitendo kama hicho? Kipara ni mwanaume sahihi sana, ni mwanaume mwenye ujasiri, ameweza kunifuta machozi. Namshukuru sana Mungu.
Nimechoka Sasha, hata sijui nimfanye nini, na ikiwa sina nguvu wala msaada wa mtu yoyote.
Rafiki yangu Maina, unatakiwa ukaze. Wewe ni mtoto wa kike, ukaze kike. Nikushauri kitu, ukamtilia sumu na afe.
Sumu tena.
Unashtuka nini?
Pole kwa matatizo yaliyokuta katika familia yako.
Asante, nimeshapoa, ila ni majukumu yangu, kwa hiyo bado ni kitu cha kawaida kwangu, kwa hiyo wala usijali.
Kwani mimi sipaswi kujua matatizo ya familia yako?
Hapana, unapaswa kujua. Kwa nini ukaniuliza hivyo?
Ulishinda hata kunipigia simu ukanipa taarifa?
Megi, kwa hilo nimekosea sana, naomba unisamehe, lakini sikuweza kupigia simu kwa sababu sikutaka nikuchanganye kutokana na wakati uliopo sasa hivi. Uko katika kipindi kigumu sana cha mitihani, muda mchache tu unaingia katika mitihani. Najua na huu ni mwaka wa mwisho ambao unatakiwa umalize chuo, kwa hiyo sikutaka nikuchanganye na kitu chochote kile. Nikaona tu nije, na lengo langu sikutaka nikae sana, nilitaka tu nije kwa ndugu zangu wanione, niwaaminishe kwamba mimi nipo hai, kwa sababu walio wengi walikuwa wanaamini kwamba mimi nimekufa kweli. Unajua kitu gani ambacho kilitokea kwangu? Hakuna kitu usichokijua. Kwa hiyo niwie radhi kwa hilo ambalo nimelifanya. Niliamini tu nikimaliza muda mfupi nitarudi tu Arusha, ingawa sikupenda sana wewe kuja huku. Ndio maana nilikwambia wewe upambane na masomo sasa hivi, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Sitaki uchanganye kitu chochote kile. Umebakiza muda mchache sana wa kumaliza masomo. Mimi nipo tu. Sasa basi, kesho Mungu akipenda, ujiandae urudi nyumbani.
Hapana, sitaenda kokote. Nitasubiri mpaka matatizo yatakapoisha, tuondoke wote. Kwangu mitihani sio kitu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe kwanza, vingine vitafuata baadaye.
Sawa, kama umeamua hivyo na kama unahisi hautaweza kuathiri masomo yako, basi haina shida. Kama ni hivyo, Kuna kazi naomba unisaidie.
Zile tankolea nkolea sizipati
Usijali, nitakusaidia kwa sababu ndio kila kitu kwangu.
tena, ile subira yangu
Nakupenda sana.
imekula kwangu, nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Wala fujo zimelegea, sina nguvu tena, oh.
Wenyewe.
Yani upweke, upweke, upweke.
Maina. Laiti kama ungekuwa unatambua mimi baba yako mdogo usingetuvua ndugu zako wote nguo.
Hapana baba mdogo, sio makosa yangu. Mama ndo ame
Kelele wewe. Mpuzi wewe, huna adabu, huna heshima kabisa. Yaani wewe umeamua kutuaibisha, si ndio? Umetuaibisha. Ulishatuvua nguo tayari. Haya, upo hapa, wapi hapa? Kwa nani hapa?
hapa ndo nyumbani kwangu.
Oa vipi?
He? Mi vipi? Wewe ni mpuzi eh? Na wewe ni nani?
Huyu ndo mume wangu. Mume wangu huyu baba mdogo wangu.
Oa unasemaje?
Mimi nasemaje? Baada ya mimi nikuulize wewe unasemaje? Wewe unamjua vizuri? Unamjua vizuri huyu? Wewe ni mpuzi eh? Maenda tuondoke.
Hebu nisikilize. Huyu wewe ni mwanao, sawa eh? Lakini mimi ni mke wangu. Nimetoa 550 yani nimeenda kumuoa yani.
Mpuzi wewe. Huyu ni mke wangu. Nimetoa mahari 550. Kwa hizi ni ya nani? Hivi kuna mke wa 550?
Kwani wewe hiyo hela unaichukulia ndogo kabisa yani. Nimechakula kushi yani na wanangu maskani yani nikisema hii hela ngoja niweke nikamuoe mchumba, mtoto huyu hapa mkali nini, nimemchukua nimemweka ndani, ni mtoto kigoli nini, mtoto mkali binyu binyu panyu kabisa yani. Alafu wewe unakuja eti mwanangu mwanangu mwanangu. Siku zote mwanangu wewe ulikopo wapi yani mpaka unakuja hapo unasema kwamba wewe mtoto wako.
Wewe huna adabu eh? Huna heshima eh? Nisikilize, nadhani unijui. Wewe hunijui. Huyu ni mtoto kazaliwa. Sawa? Na ndugu zake anao. Kaa ukijua ni mtoto wa watu, nitakuumiza. Tuondoke Maina.
Oya. Yaani umekuja kwenye maya yangu, nyumbani kwangu. Alafu unataka kumchukua mke wangu yani uondoke naye kirahisi rahisi yani. Unajiweza yani eh?
Unataka kufanyaje? Unanijua vipi? Unanijua mimi?
Kwani wewe vipi? Eh? Unataka kufanya nini yani?
Unanijua vizuri?
Wewe si kidume? Wewe si kidume? Ngoja.
Maina, unaona?
Baba mdogo, mimi naomba tuende nyumbani, mimi nitakuja tutaongea.
Naibika mimi, naibika nguo.
Wewe si kidume wewe.
Naonekana mimi sio.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena,
Maina.
Sengo.
ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Umefuata nini tena hapa? Mbona unataka kujitetea matatizo mengine lakini Sengo.
Maina. Niona mimi nimeshindwa kuvumilia.
Kumbuka hizo zama.
Kuja. Rudi hapa. Vipi hapo? Wewe nimekwambiaje?
Nimekuja kumwona Maina.
Umesikia naumwa au? Au alikwambia?
Mume wangu, naomba muonee huruma.
Wewe rudi hapa wewe.
Unaona kama mimi niongee lugha gani yani? Maana yake lugha ninayozungumza nahisi kama vile uielewi yani. Na wala hauijui eh? Kwa hiyo unataka nizungumze lugha ambayo hujai kuisikia na wala hata hujui imetokea wapi. Nishakwambia kaa mbali na mke wangu. Sitaki masiara na mke wangu. Umefuata nini hapa?
Maina.
Napozungumza nahitaji kitu kifuatwe. Unasikia? Alafu wewe ndio unampa jeuri huyo. Anakuja kuja kila mara hapa. Unasikia? Endapo ukiendelea tena kuja hapa, nitaondoa hiki kichwa chako. Yaani nitakukata kata kichwa. Unaelewa? Napoongea naomba unisikilize na unisikie. Unasikia? Atoka.